Hello, karibu katika channel yetu Polo Affect, na huu ni mwendelezo wa masomo yetu ya jinsi ya kutengeneza tovuti, mafunzo ambayo yanatolewa au yanaendeshwa kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Somo letu lililopita tulipata utambulisho wa kuelewa nini maana ya tovuti, lugha zinazotumika kutengeneza tovuti, program zinazotumika kutengeneza tovuti, na tukaona mifano mbalimbali ya tovuti na njia rahisi ya kuhifadhi mafaili yako wakati wa kutengeneza tovuti ili iwe rahisi wewe kufanya kazi kwa ufasaha na kwa urahisi zaidi. Na leo kama kawaida tutaendelea na elements za HTML tuliona katika somo lililopita. Kama ukipata nafasi unaweza kuangalia video yetu ya mwanzo kabisa, tulielezea kwamba HTML ina elements zake ambazo ni table, body, heading na kadhalika. Kwa hiyo tutaenda kwenda mwendelezo wa hizo elements, na leo tutaenda kuangalia element ya link. Kwa hiyo nitaenda kufungua sehemu yangu ya kufanyia kazi ya kutolea maelekezo. Tutaenda kuona hapa. Kwa hiyo HTML element, tutaenda kukuza font kila mtu apate kuona kiurahisi. HTML elements hizi ni kama nguzo, naweza nikasema ni nguzo kuu katika lugha ya HTML, ambako kama nilivyoambia hapo awali au katika somo letu la kwanza unaweza ukaziona, nilielezea kwa uchache, ila tunaenda kuchambua moja badala ya nyingine, zile ambazo ni za muhimu. Kwa ambazo hazina umuhimu sana unaweza kutumia muda wako kuzipitia na ukajifunza taratibu. Kwa hiyo element ya kwanza tunaenda kuangalia hapa ni link, links wanaziita hyperlinks. Kiswahili chake ni kigumu kidogo, lakini nitajaribu kuelezea kadri nitakavyofanikiwa. Links ni nini? Links ni daraja linalomsaidia mtumiaji kuweza kuperuzi kutoka kurasa moja ya tovuti kwenda ukurasa mwingine. Ni kama tovuti yako ina kurasa zaidi ya moja. Nikisema kurasa namaanisha pages, kwamba labda una kurasa ya nyumbani ambayo kwa Kiingereza ni home page, labda una kurasa ya about ambayo inaelezea tovuti yako inahusu nini, labda una kurasa ya mawasiliano. Kwa hiyo ili mteja aweze ili mtumiaji aweze kutoka kurasa moja kwenda kurasa nyingine, na lazima pawe pana vitu ambavyo vinamwezesha yeye kusafiri kutoka kurasa moja kwenda kurasa nyingine. Ndio hivyo vitu tunaita links, hyperlinks. Na tag yake ni kama inavyoonekana hapo. Unaanza na fungua tag, unaweka a, unafunga tag, then unafunga tag. Tag yake ni kama inavyoonekana hapo. Na kama tulivyosema kwenye somo letu la mara ya kwanza, tag za HTML lazima ifunguliwe na lazima ifungwe, japo sio zote ambazo zinakuwa zinafungwa. Nyingine ni wanaziita open tag, zinakuwa tu zinafunguliwa then kufungwa inakuwa hazina ulazima sana, ila link ni moja ya tag ambazo ni moja ya element ambayo inakuwa na open tag na closing tag. Kwa hiyo wanasema elements za HTML, kwa mfano kama hii link, elements za HTML kuna muda zinaweza kusimama zenyewe kama zenyewe, na muda mwingine zinahitaji kuwa na attribute ili ziweze kufanya kazi. Nikisema attribute ni kama kwa Kiswahili ni kama visaidizi, vitu ambavyo vinaisaidia ile element iweze kufanya kazi kwa ufasaha. Kwa hiyo kuna baadhi ya elements ambazo hazihitaji attribute na kuna baadhi ya elements ambazo zinahitaji attribute. Link ni moja ya element ambayo inahitaji attribute. Na kwa kukazia, labda ningeandika hapo ili kila mtu aweze kuona kwamba link zote kwenye HTML zina attribute. Link zote kwenye HTML zina attribute. Link zote kwenye HTML zina attribute, nikimaanisha hii tag ya link lazima iwe na attribute, na attribute yake ndio hiyo href kama inavyoonekana hapo. Inatumika kama ifuatavyo. Hizo link za kwenye ukiwa na andika kodi zako kwenye program maalum, hizo link za HTML zinaandikwa kama ifuatavyo. Unaanza na open tag ya hiyo a kama inavyoonekana, then inafuatiwa na attribute kama inavyoonekana, alama sawa sawa, then humu ndani panakuwa na URL, then funga tag, jina la link yako, then una funga tag yako ya link. Kwa hiyo inakuwa na muundo kama huu inavyoonekana hapa. Labda tungeenda kuona mfano zaidi ingependeza, na kwa kuona mfano nitaenda ku minimize my workspace, then nitaenda kutumia ile folder la jana Au let me, ngoja nijaribu kutengeneza folder la project nyingine, nitaenda kuita elements, HTML elements, HTML elements, yeah. Na jina la project yako halitakiwi kuwa na space, nikimaanisha nafasi, halitakiwi kuwa na nafasi elements, halitakiwi kuwa na nafasi katikati ya either uunganishe maneno au utumie underscore, ili mradi pasiwe na nafasi. Kwa mfano kama folder langu nimelita HTML elements. Save, going to save my folder HTML elements. Nitafungua humu ndani, nitafungua humu ndani folder, sogeze hapa kila mtu aone. Unaweza ukaona nipo ndani ya folder HTML elements. Muundo ni kama ule ule ambao tuliona kwenye somo letu lililopita. Lazima kwenye folder lako la kufanyia kazi pawe na folder la style ambayo ni CSS, lazima pawe na folder la JavaScript ambayo ni JS, lazima pawe na folder la images ambayo inahusika na masuala ya kuhifadhi picha. Ya, baada ya hapo utakuwa umekamilisha muundo. Kwa hiyo kinachofuatia hapa ni kutengeneza file ambayo tunaweza tukaandika hizo kodi zetu. Kutengeneza file ni rahisi sana. Jana tuliona programu zinazotumika katika kutengeneza tovuti. Kuna ziko program nyingi nyingi na tofauti tofauti. Tuliona Notepad kama Notepad ambayo inakuja na kompyuta, tuliona kuna Notepad plus plus ambayo inabidi udownload, tuliona pana Sublime ambayo pia inabidi udownload ama kupakua kupitia kwenye tovuti zao. Pia zipo nyingi na nyingine ni free, nyingine ni za kulipia, kwa utaangalia wewe ambayo unahisi inakufaa katika matumizi yako. Kwa mimi nitaenda kutumia Notepad plus plus. Kwa hiyo nitaenda kuifungua Notepad plus plus yangu, naenda kuisave, yes, new, see, nifunge new, then naenda kusave ili folder hii page yangu ambayo nimeitengeneza kwenye ile folder langu ambayo ninafanyia kazi ambalo ni elements, no, sio hili folder, ni HTML elements. Humu ndani naenda kusave folder langu kama links dot HTML, save. Kwa nikirudi kwenye folder langu la kufanyia kazi naona kuna hii kitu imeongezeka hapa, na kwenye production, kwenye utangulizi wa video yetu mara ya kwanza kabisa imeelezea kwamba mafaili ya HTML yanaweza kufunguliwa kutumia Google Chrome, Mozilla Firefox. Nikiclick kwenye hii page yangu itaenda kufungua kwenye browser, ambayo kwa sasa hii browser haina kitu kwa sababu sijaandika chochote kwenye lile faili langu la kufanyia kazi kwenye Notepad plus plus, sijaandika chochote humu ndani. Kwa hiyo nitaanza kuandika kama ifuatavyo. Nitaendeleza mfano wa jana. Ya, tutaendeleza mfano wa project yetu iliyopita kwamba tulianza na basics ya HTML ambayo ni lazima ufungue HTML tag ikifuatiwa na tag ya head. Ndani ya head panakuwa na tag ya title ambayo title utakayoandika hapo ndio itakuwa inaonekana juu ya kwenye browser yako, I mean kwenye tovuti yako ukiwa umefungua kwenye browser ndio hiyo title itakuwa inaelezea kwamba mtu yupo kwenye page gani au kwenye kurasa gani. Kwa hiyo sisi title yetu hapa tutaenda kuandika links, then unafunga head, unakuja unafungua tag ya body, ambako humu kwenye body ndio unaweza ukaandika maudhui ya tovuti yako. Maudhui yetu sisi ya kwanza ya leo ni kuandika link, ila lazima tumwelezee user wetu kwamba hii page inaelezea nini, jinsi ya kutengeneza links katika tovuti. Nitaenda kusave file langu, nitaenda kusave file langu kwa hata nikija kwenye browser nikirefresh, see ile title tuliyoandika pale juu imetokea hapa, links heading tuliyoandika imetokea hapa, jinsi ya kutengeneza links katika tovuti. Na hii nilikuwa namaanisha nini? Labda nielezee kwa demonstration kwa kutumia hii picha ambayo tunaiona hapa, labda itakuwa rahisi kidogo. Site au tovuti kama tovuti inakuwa na linki mbalimbali, ambapo kuna linki ya kwanza, linki ya pili, linki ya tatu. Kwa hiyo mtu anapokuwa kwenye hii linki, ina maana hawezi kuona maudhui ya linki hii, ya linki ambayo hapo kwenye hii link au kwenye page hii, na wala hawezi kuona maudhui ambayo hapo kwenye page hii. Anakuwa anaonyesha maudhui ya kwenye page hii ya kwanza. Kwa hiyo akitaka aone maudhui ya page ya pili, Lazima pawe na kitu ambacho kitamwezesha yeye kutoka kwenye page ya kwanza kwenda kwenye page ya pili, au kutoka kwenye page ya kwanza kwenda kwenye page ya tatu. Kwa hiyo ni mchezo huo huo kwamba mtumiaji atasafiri vipi kwenye tovuti yako. Kwa hiyo tutaenda kuona hapa jinsi itakavyoenda kufanyika. Kwa hiyo nitaenda kuandika hapa, nitaenda kufungua paragraph. Napenda kazi zangu kuzifanya katika muundo huu ili iwe rahisi kwa kila mmoja kuelewa. Kwa hiyo hii link nitaenda kuweka ndani ya paragraph. P inamaanisha paragraph. Kwa hiyo nitaenda kufungua tag ya link. Nitaenda kufungua tag ya link, kisha nitafunga tag yangu ya link. Nafahamu kwamba link ni lazima iwe na attribute, so nitaenda kuandika attribute humu ndani ambayo ni href, URL. Hapa kwenye URL inamaanisha kwamba unaweka page gani, yani unataka huyu mtumiaji akigusa hapo aende impeleke kwenye kurasa gani wa tovuti. Kwa mfano kama mimi hapa nataka mtumiaji akigusa aende kwenye ukurasa wa pili wa tovuti yangu. Kwa hiyo nitaenda kuandika pili kurasa pili dot html, sorry, dot html, kurasa pili. Ngoja tutoe sifuri tuweke kurasa pili dot html. Kisha panakuwa na jina la link, kwa sababu hii sio jina, ili ni URL, kwamba ni page ambayo tayari inakuwa imetengenezwa. Tutaenda kuona. Kwa jina la link nitaenda kuweka ukurasa wa pili. Kwa hiyo ya inakuwa tufanye hivi ili iwe rahisi kila mtu kuona. Inakuwa ni hivi. Hii ni paragraph, nimefunga paragraph, nimefungua tag ya link, nimefunga tag ya link, ndani ya tag ya link nimeweka href ikiwa na URL. URL sasa inamaanisha ukurasa ambao unataka mtumiaji apelekwe, then ikifuatiwa na jina la hiyo link. Jina linaweza kuwa chochote. Hapo unaweza ukaandika jina lako, unaweza ukaandika jina lolote ambalo unapenda, lakini tunataka kwamba iwe jina ambalo litaleta maana katika tovuti. Kwa ya ngoja tu save, tuende tukaone kwenye site yetu itatokea vipi. Tukija tuki refresh, oh yeah, tuki refresh, yeah, umeona kuwa na ile heading yetu jinsi ya kutengeneza links katika tovuti. Pamekuwa na hii link ya ukurasa wa pili. Kwa panaweza pakawa na linki tofauti tofauti katika page yako. Kwa mfano tungeweka niweke ukurasa wa kwanza, ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu. Save, save, refresh. Umeona ukurasa wa kwanza, ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ila hazijakaa muundo mzuri, tujaribu kuzitengenezea nafasi kidogo ili zipeane nafasi ya ukurasa wa kwanza, ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu. Kama umenotice kitu, nikiweka ukurasa wa kwanza hapa, nikiweka ukurasa wa kwanza hapa inanionyesha, sorry, nikiweka kasa hapa ukurasa wa kwanza, ukiangalia pale chini kushoto inaonyesha kwamba nikibonyeza hapo nitaenda kwenye hiyo page ya kurasa 2.html. Nikiweka kasa hapa nitaenda kwenye kurasa 2.html. Nikiweka hii kasa hapa nitaenda kwenye kurasa 2.html. Kwa hiyo nitaenda kuzitenganisha ili iwe rahisi kuona. Nitaenda kubadilisha kurasa moja, kurasa mbili, kurasa tatu, control save. Nitarudi kwenye page yangu na nita refresh. Nikiweka kasa hapo, ukiangalia chini kushoto pale unaona ni kurasa moja, ukurasa moja. Nikiweka kasa hapa, ukiangalia pale chini kushoto unaona ni kurasa mbili. Nikiweka hii kasa hapa, ukiangalia pale chini kushoto unaona ni kurasa tatu. Kwa hiyo ili mtumiaji aweze kufika kwenye hizo kurasa inabidi ziwepo kwenye sehemu yako ya kufanyia kazi pia, nikimaanisha kwamba kwenye hii sehemu yako ya kufanyia kazi lazima pawe pana hizo page za kurasa moja, kurasa mbili na kurasa tatu. Kwa hiyo nitaenda kuzitengeneza hizo page ili hizo kurasa ili muone jinsi zinavyofanya kazi, kwa sababu mpaka sasa hivi nikisema ni bonyeze kwenye kurasa moja nitapata page not found, page not found, you see, file not found. Pia nikienda kwenye kurasa mbili nikibonyeza nitapata file not found, kwa sababu hayo mafaili hayapo.